Wakazi wa Likoni katika kaunti ya Mombasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kampuni ya Royal Media Services kuleta huduma za matibabu bila malipo katika eneo hilo. Zaidi ya watu 3,000 wamefaidika na matibabu hayo, ambapo RMS imeshirikiana na mashirika mbalimbali kutoa matibabu kama shukrani kwa watazamaji na wasikilizaji wa vituo vya televisheni na redio vya kampuni hii. Steven Chitera anaeleza zaidi.
Maelfu ya wakazi wa Likoni kaunti ya Mombasa walimiminika katika uga wa Mwahima eneo la Likoni kuanzia saa 12 asubuhi kwa matibabu ya bure bilashi.
Nimekuja hapa kwa shughuli ya matibabu, sukari, presha, magoo mengi, tunateseka, pesa hakuna, kazi hakuna, watoto hawana vibarua, wazee ndio sisi na miaka 70 sasa hivi.
Kwa kampuni ya Royal Media wametufanyia kazi nzuri na ya maana kwa wakazi wa Likoni.
Ukiangalia katika hospitali maybe watapata kule kuna watu wengi, so wakipata huduma kama hizi karibu na nyumbani pia zinawasaidia sana.
Wengi waliofika hapa wakiitaka serikali kuziba mianya iliyoko katika sekta ya afya ili kuhakikishia huduma za kisawasawa za afya.
Zile private hospital walikuwa wanatibiwa, sasa hiyo watibiwa wanaambiwa watoe pesa mfukoni. Hiyo ndio changamoto unaona watu wamejaa hapa.
Jamani, pesa za afya zishuke national government, zi trickle down to the county government.
Tumetoa wito, watu wameitikia na wameitikia kwa sababu kweli wanahitaji huduma za afya, na inatupatia furaha kuona kwamba angalau na sisi tunarudisha mkono mahala ambapo unahitajika.
Ni kwamba kuna madaktari wamejitolea kuweza kutoa hizi huduma. Tuna wafadhili ama marafiki zetu ambao wametoa dawa mbalimbali za haya matibabu, na kwa hivyo wale watu ambao wamekuja mahali hapa tangu asubuhi saa 12 watapata hii nafasi ya one kuangaliwa magonjwa ambayo yanawasumbua.
Kampuni ya Royal Media Services itazidi kuwaenzi mamilioni ya watazamaji, wasikilizaji na wanaotumia huduma mbalimbali mitandaoni kwa njia mbalimbali. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Likoni, Mombasa.